Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Jambo ambalo tutaenda kulizindua muda si mrefu ni jambo ambalo limezungumziwa karibu kipindi kirefu, na hata mchungaji mwenyewe amelizungumzia kwa muda mrefu. Kinachoenda kutendeka leo ni kuzindua au Waingereza wanaita kulaunch foundation ambayo inaitwa Juliana Thambikeni Foundation. Juliana alikuwa ndio mke wa mchungaji kwa wale wageni. Kwa wenyeji tulikuwa tunamfahamu vizuri, tulikuwa tunamfahamu kwa matendo yake mengi. Wakina mama, mnajua mara nyingi tunafanya kitchen party mahali hapa, huwa tunakula chakula. Mara nyingi chakula kile alikuwa anakitoa mama mchungaji kwa wale ambao wazazi wao walikuwa hawana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia matendo yake, ndio maana mchungaji na familia yake wameona iko haja ya kuendeleza matendo mema. Kwa hiyo mojawapo ni hilo ambalo nimelisema, alikuwa anawasaidia mabinti wanapotaka kuolewa, hata wengine kuwanunulia mavazi na vyombo na kupika chakula, kama vile alikuwa anapika mara nyingi, na alikuwa anapika chakula anapeleka kwa wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya matendo aliyokuwa anafanya, na mengine wameeleza kwa watoto yatima. Mbeya tuna vituo vingi sana vya watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yeye kama yeye, anachokipata anawatembelea watoto yatima, anawaangalia mahitaji yao, wanahitaji nini. Alikuwa anawanunulia uniform, anawanunulia viatu, madaftari, peni, penseli. Watoto nao wanajisikia kwamba kumbe tuna mtu ambaye anaweza kutusaidia au mtu ambaye anatuona na kututhamini. Kwa hiyo kupitia matendo kama hayo, familia imeona iko haja ya kuanzisha Juliana Thambikeni Foundation. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hayo tu, alikuwa anatembelea makanisa mbalimbali ya remote areas, huko sehemu za nje nje ya jiji. Kwa mfano hapo ukipandisha huko Kawetele, Iziwa, yote ndani ya jiji la Mbeya, lakini bado unatoka hata Swaya huko ambaye iko Mbeya vijijini, sio mbali, ni ukivuka tu mto mbele kidogo unaingia Mbeya vijijini. Kiasi kwamba akienda kule anaangalia makanisa. Makanisa yana watu wachache, na watu wale kama alivyosema hapa mchungaji, sio mapedeshe. Kwa hiyo alienda kule akakuta watu wote uwezo ni wa chini, na mchungaji nao ukienda nyumbani kwake na familia yake hali ni ya chini. Kwa hiyo alichokuwa anafanya, akirudi nyumbani anazungumza na familia yake, wanawatafutia mahitaji ile familia ya kichungaji, wanaishiwa nini. Mama mchungaji, wa mama mchungaji walikuwa wanashonewa suti na mama Juliana Thambikeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufikiria wengine, sio kujijali yeye tu. Kwa hiyo alikuwa na roho ya kutoa, roho ya kupenda wengine wafanane na yeye, ingawa alikuwa hana uwezo mkubwa. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matendo ambayo Mama Juliana Thambikeni aliyafanya wakati wa uhai wake. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mungu, kupitia foundation hii ambayo itaenda kuzinduliwa leo, basi sisi tuwe ndio supporters wakubwa wa kuunga mkono hiyo foundation. Bwana Yesu asifiwe. Maanake haina mfadhili. Maana wengine akisikia foundation basi kuna mfadhili kutoka Ulaya. Wafadhili ni sisi tulioko Forest ya Kwanza, ndio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja awe na kitu ndani ya moyo wake kupitia hiyo foundation.
Sasa jamani, ninakizindua kituo hiki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa Yesu makofi, naomba nisaidie. Hizi ni kazi. Pole. Hizi ni kazi, baadhi ya kazi ambazo zilifanya. Unaweza ukaja kuendelea. Kuna huduma ya umisheni, huduma ya watoto yatima, huduma ya kusaidia, ndio itafanya kazi hiyo, wajane na kusaidia waishio katika mazingira magumu, mengine hajaandikwa hapa.